Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema ufalme wa Mungu ni sasa. Ufalme wa Mungu ni sasa, sio kesho, sio wiki ijayo, sio mwaka ujao, sio wakati tutakapokuwa tumeingia kwenye milenia, lakini ufalme wa Mungu ni sasa. Na kama ufalme wa Mungu ni sasa, maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo tutakiwa tufaidike na uwepo wa ufalme wa Mungu. Kivipi? Tutaangalia muda sio mrefu. Nikumbushe tu kwamba tunapatikana pia katika YouTube, kwa maana ukitaka kuangalia video, lakini pia kwa njia ya audio sauti tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, utakapoangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo na kuhamasisha wengine. Pia na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na kufanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za Injili kwa njia ya redio, kwamba umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu. Baraka ya Abrahamu iendelee kutenda kazi na kuwaimarisha katika maeneo yote ya maisha yenu. Bwana awabariki katika kuingia kwenu na kutoka kwenu. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye ama nikupe hongera wewe ambaye umeweza kukutana na mafundisho yako mara ya kwanza. Sio bahati mbaya, ni Mungu alikusudia, ni Roho Mtakatifu alikusudia. Ni kwa kupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho haya ni tofauti kidogo na mafundisho uliyosikia. Utakaposikia kitu kiko tofauti na kile ambacho unakifahamu ama kukiamini, usikasirike na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu. Lakini hebu nipe muda wa siku tatu ambao naamini Roho Mtakatifu ataweza kushughulika na moyo wako, nawe utaweza kufurahia mafundisho haya. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuende moja kwa moja katika Marko mlango ule wa kwanza mstari ule wa 14 hadi wa 15. Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kama utakumbuka katika vipindi vilivyopita nilikwambia sio ufalme wa Mungu umekaribia, bali ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo tukibadilisha hapo itakwenda namna hii kwamba akisema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umefika, alafu anasema tubuni na kuiamini Injili. Sasa kuna mambo kadhaa tunapozungumzia ufalme wa Mungu umefika. Nikupe historia kidogo alafu tutaendelea ili ikusaidie. Kama unakumbuka kwenye ndoto ambayo alipata Daniel, sorry sio Daniel, alipata mfalme Nebukadnezar, na Daniel akaitafsiri katika mlango ule wa pili. Ukiwa umesoma kwenye ile ndoto, labda tena tukaisome kidogo, maana saa nyingine somo la historia linasaidia katika kujifunza. Tuende kwenye kitabu cha Daniel mlango ule wa pili, na mfalme Nebukadnezar akapata ndoto. Kwa hiyo akatangaza kwamba anataka watu waweze kueleza kwanza ndoto gani ameiota, na mbili, mtu sio tu kwamba aeleze, lakini pia aweze kuitafsiri hiyo ndoto. Kwa hiyo mfalme akatangaza, labda kwa ajili ya kuokoa muda nianze tu kusoma mstari wa 17, wakati Danieli anachukua dhamana ya kushughulika na hiyo ndoto ya mfalme.
Nianze mstari wa 17. Ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Alafu anasema 21, yeye hubadili majira na nyakati, huzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. 22, yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zetu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyoyataka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Sasa sikia anaanza kutafsiri. 24. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Kwa hiyo nataka upate picha hii. Mfalme Nebukadneza alipata ndoto na anasema simwambii mtu yeyote nilichokiota, nataka mtu aje mmoja aseme nimeota kitu gani, alafu mbili atoe ufafanuzi wa hicho ambacho nimekiota. Na kwa maana kama hakuna mtu yeyote katika Babeli, na wakata shingo wote. Kwa hiyo Daniel anajitolea, anaenda kwenye maombi pamoja na wenzake, wanamsihi Mungu, wanasema tufunulie nini ambacho mfalme ameota. Mungu anawafunulia kile ambacho ameota na kuwapa tafsiri. Kwa mstari wa 25, ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoona na tafsiri yake? Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuae siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Vitu kadhaa kwanza hapa, wakati kabla tujaendelea, najua tunazungumza habari ya ufalme, lakini kuonyesha kitu kimoja. Kuna watu wanaamini kwenye akili zao, hasa Wakristo waliokoka, wanaamini kwamba Mungu hawezi kuzungumza na mtu ambaye hajaokoka. Hiyo ni dhana potofu. Huyu Nebukadneza alikuwa ni mpagani na Mungu amezungumza naye kupitia katika ndoto. Na Mungu huyo huyo kupitia watu wake, kwa maana akina Daniel, anawapa tafsiri ya hiyo ndoto. Maana yake nini? Anataka mfalme Nebukadneza aelewe kwamba Mungu anasema nini. Sasa sikiliza, inaendelea hapa. Anasema ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Kwa lugha nyingine, wakati mfalme amekwenda kulala, alikuwa anajiuliza nini baada ya hapa, mambo ya mbeleni yakoje, ufalme wangu utaishiaje, utakwendaje, na baada labda mimi kuondoka, nini kitakachofuata katika ufalme wangu. Kwa sababu ya hiyo tafakari, Mungu akasikia mawazo. Nakumbuka Daudi anavyosema katika ndani kwenye Zaburi ya 19 nadhani, anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate nini? Yapate kibali mbele zako. Kwa hiyo anawaza hilo, alafu Mungu anazungumza naye. Angalia mstari wa 30. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Kwa hiyo amefunuliwa, na kwa hiyo anapewa majibu ya mawazo yaliyokuwepo katika moyo wake. Wewe e mfalme uliona, na tazama sanamu kubwa sana, sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe Likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ikaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Kwa anasema hilo jiwe ambalo lilikatwa likaenda likapiga hiyo sanamu, likageuka likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Shika sana hilo kwamba jiwe likawa mlima na ule mlima ukajaza dunia yote. Sasa anatoa tafsiri, anasema hivi: hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Kwa hiyo anaambia mfalme Nebukadneza, wewe ni kichwa cha dhahabu katika ile sanamu. Okay. Alafu anasema na baada ya zamani zako, yani baada ya utawala wako, utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaotawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni, mstari wa 44 ndio nataka utilie maanani sasa. Anasema katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele. Sikia hiyo kitu? Anasema na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa ilivunjavunja vile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Sasa tena taratibu. Sasa kumbuka, kwa hiyo anasema kichwa cha dhahabu ilikuwa ni ufalme wa Nebukadneza, ufalme wa Babeli. Na baada ya ufalme wa Babeli unapokuja chini yake ulikuwa kuna fedha inafuata. Fedha ilikuwa ni falme ya Uajemi pamoja na Media. Mede na Uajemi. Tuko sawa sawa? Ambao ndo wakina nani walikuja, wakina Dario na wakina Darius na nani. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezra utawakuta, ukisoma kwenye kitabu cha Nehemia utawakuta. Kwa hiyo ilianza ufalme wa Babeli, kichwa cha dhahabu, silver, fedha inayofuata ni ufalme wa Mede na Uajemi. Inashida kwa Kiswahili, sio mbaya. Alafu anasema chini kinachofuata shaba. Shaba ilikuwa ni ufalme wa nini? Ni ufalme wa Wagiriki, wa Yunani. Ndivyo ambavyo hata kwenye historia ya dunia ukisoma ndivyo ilivyokwenda. Ulianza Babeli, katoka Babeli wakaja Waajemi na Wamedia na Wamede, na walipotoka Waajemi ikaja Wayunani ama Wagiriki. Na baada ya Wagiriki ufalme uliofuata ambao ni chuma ulikuwa ni ufalme wa Warumi. Lakini angalia kule chini kwenye miguu anasema kwamba kulikuwa nyayo zile zimechanganyika chuma na udongo. Maana yake nini? Ukiangalia kwenye historia wakati Bwana Yesu anazaliwa na tunapoanza kusoma habari ya Injili katika kitabu cha Mathayo, utaona kwamba kulikuwa kuna mfalme anaitwa Herode. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Rumi walichanganyikana na Israeli na Waisraeli kuanza kutawala. Kwa lugha nyingine, unakuwa una mfalme ambaye anatawala labda Israeli ama anatawala Yuda, lakini anawajibika kwa nini? Emperor ambaye ni Kaisari. Na kwa maana hiyo ina maana kuwa ni mchanganyiko wa serikali ya Kirumi inayotenda kazi kupitia serikali ya Wayahudi.
Na anasema hao wanajichanganya, anasema wanajichanganya na wanadamu. Maana yake ni kwamba taifa la Israeli ambao walikuwa ni watu wa Mungu, wametengwa kwa ajili ya Mungu, wakaanza kujichanganya na kushirikiana na watu ambao sio wa Mungu. Sasa kumbuka, anasema akaona jiwe limekatwa, na hili jiwe likaja likapiga isanamu, likavunja vipande vipande. Tunakwenda sawa sawa, na ikawa vumbi kwa lugha nyingine. Na hili jiwe likageuka likawa mlima mkubwa. Tunafahamu huu mlima mkubwa unaozungumzwa hapa ni ufalme wa Mungu. Na ndio maana Bwana Yesu anapokuja sana anazungumza, turudi kule kwenye nani utanielewa, kwenye Marko. Sorry, imekuwa story ndefu, lakini nadhani saa nyingine tunahitaji kujua historia hii. Ukirudi kwenye Warumi kwenye Marko 1:14-15 anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia. Wakati gani? Wakati umetimia wa ufalme wa Mungu kuja. Kwa hiyo kipindi cha utawala wa Rumi, kumbuka taifa la Rumi ndio lilikuwa linatawala karibu dunia nzima kwa wakati huo. Ndio maana unaona Nebukadnezar akaitwa mfalme wa wafalme. Kwa hiyo na Kaisari nao alikuja, ama Rumi Emperor anakuja anatawala, ufalme wake unatawala dunia nzima. Kwa huo ndio wakati ambao unabii wa Danieli ulikuwa umesema ufalme wa Mungu utakuja. Na ufalme wa Mungu ukija utasambaratisha falme zote, na huu ufalme wa Mungu utajaza dunia nzima. Ndio maana unaposoma Isaya 9 anasema mstari wa 6 na wa 7 anasema mtoto amezaliwa, mtoto mwanaume tumepewa, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, na ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu. Alafu anasema mstari wa 6, kuongezeka kwa ufalme wake ama kwa mamlaka yake ama kwa enzi yake na amani yake hakutakuwa na mwisho. Kwa ufalme wa Mungu hapa duniani hautakaa uwe na mwisho. Na ndio maana Bwana Yesu anasema wakati umetimia wa ufalme wa Mungu kuja hapa duniani. Yale ambayo yalikuwa yametabiriwa miaka na miaka, maelfu ya miaka kuhusu ujio wa serikali ya Mungu hapa duniani, wakati umefika sasa, na kwamba ufalme wa Mungu umetia timu. Na kwa maana kama ufalme wa Mungu umetia timu, maana yake ni kwamba ilikuwa ni mwanzo wa kusambaratika kwa ufalme wa Rumi. Na ndio maana ukisoma kwenye historia ya kanisa utaona mpaka kufika mwaka 313 AD utaona kwamba taifa zima la Rumi na serikali ya Rumi ikawa imemezwa na Ukristo. Ndio maana unapata kitu kinaitwa tunasema Roman Empire. Of course ulikuwa ni utawala wa Warumi. Na ndio maana ikazaliwa kanisa linaitwa Roman Catholic. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ya Rumi ilimezwa, na wakati huo emperor ama mfalme alikuwa ni mtu anaitwa Constantine. Kwa hiyo maana yake ukawa una dola ambayo ni ya kidini, dola ambayo inaongozwa na Wakristo. Sasa nataka upige picha hii. Ni ufalme ambao ulianza na Myahudi mmoja, Yesu Kristo, ambaye akafundisha wanafunzi 12. Of course mmoja akakengeuka. Alafu baadaye imeendelea, na wengi walikuwa ni watu wa kawaida hao walianzisha. Jiulize, inawezekanaje ufalme ambao ulikuwa unaongozwa na wavuvi na wakulima na wamama wa nyumbani na watu wa kawaida kabisa unapambana kwa upande mmoja na dini ya Kiyahudi na unapambana kwa upande mwingine na serikali ya Kirumi? Ndani ya miaka 300 ama hata chini ya miaka 300 wamepindua ulimwengu wote, na ile serikali ya Rumi iliyokuwa ina nguvu kuliko yote ikawa imesambaratika, imemezwa. Hii inawezekanaje? Jiulize leo hii. Leo hii tunavyozungumza hapa, tunavyozungumza mimi na wewe, hakuna taifa la Rumi. Limeenda wapi? Limeenda wapi? Na ni kwenye historia ukienda, maana yake ni kwamba kile kilichokuwa kimetolewa unabii kwenye Danieli kimetimia. Kwa sababu anasema kwamba utakuja ufalme mwingine, litakata jiwe, hilo jiwe litabamiza hii sanamu, litasambaratisha, litasagasaga, itakuwa unga. Na baada ya hapo huu ufalme utaenea, utajaza, utakuwa dunia nzima. Kwa hiyo ndio maana Bwana anasema wakati umetimia, wakati wa ufalme wa Mungu umetimia. Na kitu kingine cha mwisho nikueleze kitu kimoja. Ilikuwa ni muhimu kwa ufalme wa Mungu kuja wakati huu wa Kirumi, kwa sababu ufalme wa Rumi katika utendaji wake na utekelezaji wake unafanania sana ufalme wa Mungu, muundo wa ufalme wa Mungu unafanania sana, kwa sababu ulikuwa una mfalme ambaye ana wafalme chini yake, kama vile ambavyo leo hii sisi tuna mfalme ambaye ni Yesu Kristo, alafu ana wafalme chini yake akiwa ni watakatifu. Ndio maana Bwana Yesu anaitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo ina maana Wakristo wote ambao wamezaliwa mara ya pili ni wafalme. Ukisoma Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 10 anasema kwamba tumenunuliwa, tumefanywa wafalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo nataka upate hiyo picha.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni sasa. Ufalme wa Mungu umefika. Ndio maana Bwana Yesu anasema wakati umetimia. Yale yaliyosemwa ufalme huo umefika. Sasa anasema ni habari njema. Kwa nini ni habari njema? Ni kwa sababu ufalme wa Mungu unapofika, huu ufalme una mamlaka iliyo kuu kuliko mamlaka nyingine yote. Huu ufalme una nguvu kuliko ufalme mwingine wote. In fact, huu ufalme unapoingia mahali, lazima madhara ya falme nyingine zote yaweze kuondolewa. Na tunafahamu kwa rohoni una ufalme wa giza wa shetani na una maana una ufalme wa Mungu. Lakini pia katika damu na nyama tunafahamu kwamba ufalme wa Mungu ama ufalme wa shetani unaweza ukawa unatenda kazi kupitia serikali mbalimbali. Ndio maana unaweza ukaenda kwenye serikali nyingine, nchi nyingine, ukakuta sheria zao ni kali zinapinga Ukristo. Na ukaenda kwenye nchi nyingine ukakuta sheria zao ni laini zinaruhusu Ukristo uweze kustawi. Na kwa maana hiyo sisi kama wafalme ambao tunatawala pamoja na Yesu Kristo katika ufalme, katika hii serikali ya mbinguni, tuna wajibu wa kutumia mamlaka yetu tuliopewa kutawala kwa niaba ya serikali ya Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anapoambiwa na mitume awafundishe namna ya kuomba, kusoma Mathayo 6 na Luka 11, anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu anasema ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa hapa duniani pasipo kutokeza kwa ufalme wa Mungu hapa duniani. Ili mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka hapa duniani, ili mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika, yaweze kutekelezwa, ni sharti ufalme wa Mungu huo umetokeza. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu unapotokeza mahali popote, maana yake ni kwamba lazima mapenzi ya Mungu yatimie. Na mapenzi ya Mungu juu ya afya yako ndugu ni wewe uwe mzima, uwe na afya, utoke kwenye vifungo ulivyonavyo, utoke katika magonjwa ulionao, utoke katika umaskini. Kwa nini? Kwa sababu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Leo hii ukaenda mbinguni hakuna wagonjwa. Leo hii ukaenda mbinguni hakuna maskini. Leo hii ukaenda mbinguni hakuna watu wenye mapepo. Leo hii ukaenda mbinguni hakuna watu waliojaa dhiki na shida. No, ukienda mbinguni kila kitu kiko super, kiko safi kama ambavyo Mungu amekusudia. Na matamanio ya Mungu na shauku ya Mungu ni kwamba hali hiyo hiyo iliyoko mbinguni ndio iwekwe hapa duniani. Na ndio maana nataka nikuhudumie wewe sasa kwa njia ya ufalme wa Mungu, kwa maana ya kupitia Roho Mtakatifu, ili nini? Ili uweze kujua moja, ufalme wa Mungu umefika kwako, na kwamba ufalme wa Mungu ni sasa, na kwamba ufalme wa Mungu ni halisi. Na kwa maana leo ni siku yako ya wewe kutoka kwenye haya magonjwa. Kwa hiyo nataka uweke mkono wako aidha kwenye kichwa, kwenye kifua, ama ushike chombo ambacho unasikilizia. Alafu tutauruhusu ufalme wa Mungu uje, na kila aina ya magonjwa na kila aina ya kifungo na kila kitu kisichofanania mbinguni kitaondoka sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya huyu ndugu ambaye ananisikiliza. Nimemweleza uhalisia na uhakika kwamba sasa ni wakati wa ufalme wako kutawala hapa duniani. Hivyo katika jina la Yesu Kristo ninafungulia na kuruhusu ufalme wa Mungu uje katika maisha ya huyu ndugu. Ninaamuru kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu na kila aina ya kifungo kukatika sasa hivi na kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamini uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Baba kwa maana imekuwa. Ndugu, imekuwa. Angalia, kama ulikuwa na uvimbe, angalia uvimbe umeondoka, umeyeyuka. Yes, nina uhakika. Nina uhakika kama vile ambavyo na uhakika wa jua usiku na mchana. Uko clear. Angalia, kuna ndugu unanisikiliza, ulikuwa umevunjika mguu wa kulia na kuona una gongo na mguu umekusumbua sana. In fact ni miezi 6 sasa mguu, yani mfupa umekataa kuunga. Katika jina la Yesu Kristo, weka gongo chini, simama. Unaposimama utasikia maumivu yameondoka. Anza kutembea. Anza, usiogope, anza kutembea katika jina la Yesu Kristo. Anza kukanyagia huo mguu, anzia, utasikia maumivu hamna, na kama maumivu hamna maana yake ni kwamba mfupa umeunga. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Tunataka tusikie huo ushuhuda. Tunataka tusikie huo ushuhuda. Mfupa wako ulikuwa umevunjika chini ya goti, chini ya goti kwenye wanasema sehemu ya ugoko. Tuandikie, tunataka tusikie ushuhuda, tuwape wengine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kila aina ya changamoto ya fedha na uchumi kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo ni habari njema kwa watu wote wanaohitaji kazi. Ninakubariki na kupatia kazi katika jina la Yesu Kristo. Kwa wewe ambaye unahitaji idea ya kufanya biashara pamoja na mtaji, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Ninaruhusu baraka ya Abraham kutenda kazi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ulikuwa hauna kazi, andika barua, peleka upate kazi. Ulikuwa hauna biashara, anza kutafuta biashara ya kufanya, kaa mbele za Mungu atakuelekeza. Tuandikie, tupe ushuhuda. Rekodi ushuhuda wako kwa wale wenye WhatsApp, tutumie, tueleze Mungu amefanya nini, tuambie jina lako nani, uko wapi na Mungu amefanya nini. Kama hauna simu ya kisasa, tuandikie message, ujumbe mfupi, hivyo hivyo kwa utaratibu huo. Kumbuka unapotoa ushuhuda, ushuhuda wako Mungu anautumia. Moja, unamletea Mungu, unamrudishia Mungu utukufu, unampatia Mungu utukufu. Lakini mbili, unajenga na imani za wengine. Kwa hiyo tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Usisahau kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.